Twende. Na twapaswa kila tutakapokuja lazima tuje kwenu tuseme jamaa tusharudi kule ambako kwa mlituagiza twende. Ingawa tuna maagizo kama haya, tulisema kuna wenzetu wengi ambao kuwa wamejitokeza kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, na ni wajibu kila mmoja apate elimu tosha, akijue vizuri chama chake. Kwanza ajitambue kama nani kwenye chama, alafu ajue wajibu wake pamoja na wajibu wa chama kilivyo. Ndilo hili darasa ambalo kwa tunaendelea nalo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana leo. Tukijaliwa kama Mungu atatuhai mpaka siku ya kufunga hili darasa, ila tu leo nilisema nipite angalau tuje tuonane, tusalimiane, tuelekezane, halafu mambo mengine yafuate. Tuko pamoja jamani? Lakini ushauri wangu kwenu, kwa kuwa sote tayari tushajiunga na Chama cha Mapinduzi, ndio maana tukapata hii elimu ambayo kwa tunapewa, iwe kila mmoja atakapotoka hapa au tutakapokamilisha hili darasa hili, iwe kila mmoja atambua wajibu wake na ajitambua kama nani, kama mwanachama cha Mapinduzi. Hii ndio raha ya Chama cha Mapinduzi, tofauti na vyama vingine vyote katika nchi yetu. Nathubutu kusema hivyo kwa sababu gani? Unapoamini tu kama Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kwa kina uwezo wa kuongoza nchi yetu Tanzania, lazima ukuwe na darasa kidogo, kwa sababu huwezi kuingia chama kupata hata elimu kidogo ukajitambua kama ni nani, si ndio? Lakini ukiingia kwenye Chama cha Mapinduzi, hizi ndio raha zake. Kwa sababu gani? Mwapoa darasa kila mmoja atambua, kumbe iko hivi. Utatambua historia yako, watambua historia ya nchi yako, pia utatambua historia au chimbuko la chama chetu kilitoka wapi, kiwapi na kinakwenda wapi. Kwa hiyo nachokusihini wanachama wenzangu, naomba tuwe makini sana tunapofundishwa na tuoneshe ushirikiano wa hali ya juu, ili kile tunachopewa kituingie katika vichwa na tuweze kukifanyia kazi. Tuko tayari? Ile moja. Lakini lingine, msitosheke na mulikio nako kichwani, kwa sababu mshapewa hapa. Tuliambiwa kama balowani wala aya, si ndivyo? Tunatakiwa tufikirishe kutoka hapa, nenda mwambie mwenzio, bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, hasa wale watani wetu ambao kwa bado hawajawa tayari kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tujitahidini hii elimu tunaipata, tuambie na wenzetu ili washajiike, tujiunge kwa wingi Chama cha Mapinduzi na tukiunge mkono kwa nguvu zetu zote, kwa sababu itakuja kuwa ajabu na aibu itakapokuja fika muda wa uchaguzi. Sisemi isipoambwe kwa kuliko mara zote. Ni matumaini yangu makubwa au ni matumaini yetu makubwa kutoka hizi ngazi zetu za shina. Kiongozi wa shina mnajua tunamuita nani? Balozi, eh? Ni kiongozi wa shina. Watawi, mwenyekiti wa tawi pamoja na katibu ile kamati yake, si ndio? Sote tunataka tuwajue kwa vitendo kabisa. Mtu akiambiwa tu kila kitu wewe anatiririka tu moja kwa moja. Sasa ili chama kiwe vizuri ni umoja na mshikamano. Tunayo kauli yetu mbiu. Ukifanywa hivi tambua ni umoja na mshikamano, ndio kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo umoja wetu ndio ambako tutatufikisha pale tunapopahitajia, si ndivyo? Tukiwa hivi kila mmoja pakwe pakwe itakuja kuwa ni mtihani.
Jamani, msidanganywe, mbunge wa jimbo la Micheweni ni Mheshimiwa Abdi Hija Mkasha, ndiye mbunge ambaye anatosha. Mimi nawaambia msije hata wajatumia moja na waje watumia moja au 1000 agombanie, lakini Mheshimiwa Abdi Hija Mkasha ndiye mbunge wa jimbo la Micheweni, anatosha, hatutaki mwingine yote. Na pia mimi na mapema na mwakilishi wa jimbo la Micheweni, msitangaze mkasema kama kutakuja fulani ama Mheshimiwa Shamata Shabi Hamisi, sisi anatutosha. Mheshimiwa Shamata sisi anatutosha. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja hapa aseme kuwa ape kura. Na kina mama, mimi nawahimiza kila mmoja aende bega kwa bega mpaka mzazi wake kama asubutu. Yule mzazi wako kama asubutu, jirani yako asubutu, mpige kampeni, mwambie wewe usidanganywe, ulikuwepo katika chama cha ACT Wazalendo miaka mingapi na tupi mafanikio yapi?
CCM safi! Tupe
Mafanikio yako yanakupelekea mpaka leo wewe mama au mzazi au jirani unang'ang'ania chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo waongo, hawana uwezo wa kuitoa nchi. Hawana uwezo wa kuitoa nchi. Kama ni siasa, asilimia wanaoingia muda huu katika siasa, ni bora mimi kuingia kwenye siasa. Nimeshika nyadhifa mbalimbali siasa miaka 14. Nimeshika siasa miaka 14. Na wale wale mimi ni wajua mwanzo mpaka mwisho, hawana lolote. Hawana lolote. Hawana lolote la kusema. Msinene hivi. Wasikia? Msiseme, msinene hivi. Jamani, mimi wadhifa wa mwanzo niliokuwa nao, nataka niwaambie hizi kazi ambazo kama mimi nimeshika, ili mnifahamu kama mimi tayari nilishika nafasi mbalimbali za chama. Mimi nianza katibu wa vijana wa tawi miaka 10 kupitia chama cha wananchi CUF. Mingapi? Miaka 10 ni katibu wa vijana wa chama cha wananchi. Baadaye ukaja usaliti, tukawa na kafu A na kafu B, kafu A na kafu B. Tukaona kuwa wale watu wa kafu A ni Maalim Seif na kafu B ilikuwa ni Profesa Ibrahim Haruna